Kutetea. Ati kuna mtu amekaa mahali Kalonzo Musyoka ati akichaguliwa rais atakutetea. Mimi nataka kusema bila kuficha.
Eh hawa.
Mheshimiwa Kalonzo analetwa na waizi kutoka Mlima Kenya.
Eh hawa.
Hiyo ndio kweli mambo. People like Waititu ni watu ambao hawafai kukua katika kwenye madaraka. Wao ndio wanasunguka na Kalonzo usiku na mchana. Nataka kuambia Mkenya, kama Mlima Kenya wanataka mageuzi, watuletee Mheshimiwa Ndindi Nyoro akuwe naibu ya Mheshimiwa George Natembeya. Tulete mageuzi. Watuletee Ndindi Nyoro kama deputy ya Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia, tulete mageuzi. Kenya tutaki bora jina, tunataka jina bora, uongozi bora na taifa bora. Na kama kuna mtu anaweza leta taifa bora ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro kama deputy na Mheshimiwa George Natembeya.
Eh hawa.
Kama unataka mageuzi, mtu asikuambie mambo ya Kalonzo, sijui mambo ya nani, hiyo tuache. Mambo yangu nikimalizia, nataka kuambia mambo ya IEBC ya kwamba IEBC saa hii jana tulisikia kwamba ati William Ruto anaongea mambo ya IEBC kwa nyumba ya nani? Nyumba ya Uhuru Kenyatta. Tunataka kuambia mtu wowote, kama mtu anataka kuweka mtoto wake aweke, kama mtu anataka kuweka bibi yake aweke, kama mtu anataka kuweka mama yake aweke, so long as ile siku mtaweka IEBC, tutachagua viongozi wetu bila kupingwa na bila kuambia njia tutataka kuenda.
Eh hawa.
Wakati imefika tuache kublackmailiwa na hao viongozi. Kenya ni nchi yetu, nchi huru, lazima wananchi wachukue sheria mkononi ya kuleta mageuzi. Jambo langu ya ufisadi, nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, katika kwenye uongozi wako, Ali Hassan Joho na Mheshimiwa Junet Mohamed na Salim Mvurya, hao wote ni wafisadi wakubwa. Mvurya alitumia bilioni 6 kufanya hesabu ya samaki Lake Victoria, Lake Naivasha, Lake Turkana na Indian Ocean. Na tujajua ya kwamba tuko na idadi ya samaki ngapi wakati bilioni 6 imetumika.
Walikula.
Tuweke pembeni. Mheshimiwa Ali Hassan Joho anataka kufidiwa zaidi ya bilioni 9. Tunataka kumwambia Mheshimiwa Ruto, ukijaribu rais kupea nyumba ya familia Ali Hassan Joho bilioni 9 ya ujinga, ya ukora, Mheshimiwa Ruto, haitakuwa rahisi kwako Mheshimiwa Rais, haitakuwa rahisi.
Eh hawa.
Joho aache kutumia uongozi ambao amepewa na Raila Odinga kublackmail taifa la Kenya.
Eh hawa.
Junet Mohamed aache kutumia uongozi wa minority leader kublackmail wapiga kura wa Kenya na kutuibia. Au viongozi wote ambao wanazunguka Ruto, kuna vitu wanaficha ili wasionekane kwamba wao ndio wafisadi. Itakuwaje Talanta Stadium ambayo inajengwa Ngong Road? Mtu anatuambia kwamba afidiwe bilioni 9 ati shamba hilo ni ya familia yao. My friend, hakuna mahali shamba inauzwa bilioni 9.
Hatutaki wezi.
Nataka kukanya Ali Hassan Joho na Mheshimiwa Ruto, koma kabisa.
Sasa zile mnang'ang'ania keki bado uongee. Endo ng'ang'anie kwanza keki.
Hakuna pesa ambayo atapewa nyumba ya kina Joho bilioni 9. Na Junet Mohamed anafaa kukamatwa juzi, si hata leo.
Eh hawa.
Junet anafaa kukamatwa juzi.
Eh hawa.
Junet anajificha kwa Ruto kwa sababu yeye ni mfisadi. Zile mashule zetu zote, barabara zote sura hizi, Junet ndio mwenye tenda, Junet ndio mwenye kampuni. Junet ndiye anatumwa pesa kwenye kaunti zao.
Walikula, walikula.
We have evidence. Junet sasa amemea pembe, anatuambia hawezi bembeleza Oria kwa sababu Oria hawezi kumpigia kura.
Eh hawa.
Junet anatuambia hana time ya kubisana Oria. Ye si Moria, ye ni Mutopia. Junet hana ukoo hapa Kenya.
Eh hawa.
Mtu ambaye anafaa kuangalia hapo Oria ni Noordin Haji na Aden Mohamed. Junet ni Mutopia, ni mkimbizi.
Na mimi tu.
So huyu mkimbizi hawezi kutuongelesha hapa Kenya. Junet ni refugee.
Eh hawa.
Junet umemwonea Roma.
Aende, aende Dadaab, aende Dadaab, tumweke huko.
Junet arudi Dadaab ama aende Ethiopia. Junet unakuwania 18.
Eh hawa.
Usicheze na sisi ya kwamba tumekuonea huruma, tumekuchagua mbunge, sasa unatupora, unajificha kwa Ruto. Ati Junet anasema siasa ni yake, mdomo ni yake. Junet, siasa sio yako. Kama uko na siasa, rudi Ethiopia usimame MCA. Ndio kuje ufuate Ruto.
Tukutambue, tutambue.
Na kama yeye ni mwanaume zaidi, enda huko usimame ndio tukuone kwamba. Wache kututapeli Junet. Ruto, Junet ako na kasfa mingi ya kukula pesa yetu ya CDF.
Walikula, walikula.
Junet, kuna shule imesimama leo. Ilifaa jengo ya ghorofa nne imesimama katikati. Wametumia material mbaya, ijajengwa na yote imezama.
Malizia mjukuu tuongee bwana.
So nataka kusema mambo ya ufisadi, Joho na Junet na Salim Mvurya.
Wao ni viongozi wanajificha kwa Ruto kukula wananchi.
Eh, hawa.
Hatutaki bilioni 9 bwana. Talanta Stadium, jo usitubebe mama. Mheshimiwa Rais pia usitubebe dada wewe pia.
Eh, hawa.
Usitubebe mama Mheshimiwa Rais.
Eh, hawa.
Bilioni 9 imechota kujenga hapa kiwanja hapa Jacaranda ambayo inatosha, ambayo iko sawa. JUNET, hatutaki upuzi kama hiyo.
Wewe enda kule keki kwanza. Kwa nini hutaki niongee?
Rais, bilioni 9 leta hapa tujenge stadium. Asanteni sana.
Enda kule keki kwanza. Wewe sasa unakula.